Karibu mahakama ya MTZ94, mahali ambapo wahusika wa filamu huhukumiwa kwa matendo yao. Leo tunaleta kesi mpya mbele ya mahakama. Basi moja kwa moja tunaingia mpaka Nigeria. Hapa kuna bango ambalo limeandikwa Madam Fire Kantini. Madam Fire yeye ni muuzaji wa chakula. Siku zote amekuwa akipika chakula kizuri na kitamu sana mpaka kimepelekea wateja wake wanakigombania. Sasa wakati Madam Fire anaendelea kuhudumia wateja wake chakula, kuna huyu mjomba amekuja hapa na jambo lake. Madam Fire alivyomuona tu akawa amemtambua, basi ikabidi amsogelee. Mshikaji ni wakili na ndiye anayesimamia hii nyumba. Sasa mjomba amekuja hapa, mkataba wa bi mkubwa umeisha, anatakiwa kuhama. Sasa bi mkubwa akasema, kwa nini unataka niondoke hapa? Mjomba akamwambia unatakiwa kuangalia sehemu nyingine. Madam Fire akamwomba sana, akamwambia kwamba atamlipa tu. Na mjomba anadai kwamba bi mkubwa mwanzo alikuwa akilipa pesa vizuri sana, alilipa awamu 5. Lakini kwa sasa amekuwa akilipa kwa kusuasua sana. Na mjomba alichokifanya sasa, akamwachia ile karatasi ya mkataba kisha akaondoka. Sasa itakuwaje? Heyo MTZ! Karibu Mujadeni Shoes, tunauza viatu vya aina zote kwa wanawake, wanaume na watoto kwa ubora wa hali ya juu, kwa bei affordable, yani bei ni rafiki. Tunapatikana Kahama mjini, Mwongoro Center. Pia tunafanya delivery kwa nchi nzima kwa uaminifu na haraka. Tupigie kwa namba zinazopita hapo juu ya skrini yako ama tutumie ujumbe mfupi kwa WhatsApp. Hey, Mujadeni Shoes, ubora unaotembea na wewe. Sasa bi mkubwa akarudi ndani akamkuta binti yake Chinaza yuko busy na simu. Akasema, Chinaza, hivi hujui kabisa kama unatakiwa kusaidia kazi huko nje? Chinaza akasema ataenda lakini kwa muda wake. Bi mkubwa akataka kumshushia kofi. Sasa Chinaza ni mtoto wa pekee kwa bi mkubwa na Chinaza ni mwanafunzi wa chuo, hivyo yupo hapa nyumbani kwa sababu yupo likizo. Anyway, sasa bi mkubwa akamkomandi Chinaza anatakiwa kwenda kuosha sahani kwa ajili ya wateja. Alipotoka Chinaza akaichukua simu na kuitia kwenye mkoba kwa sababu anajua kabisa hii ndio inampa kiburi. Hata hivyo, mida ya baadaye kuna mzee anakuja hapa akiwa amelewa vibaya mno. Huyu ni baba yake na Chinaza. Mzee kafika tu na kumuulizia bi mkubwa kwamba yuko wapi. Wafanyakazi wakasema kwamba yuko ndani. Akamuuliza Chinaza kwamba kwa nini wewe hausalimii? Chinaza akamsalimia baba yake. Mwisho akauliza kwamba mama yako yuko wapi? Akasema yumo ndani. Akauliza chakula changu kiko wapi? Wakamjibu kwamba chakula chake kipo ndani ya nyumba. Lakini punde bi mkubwa naye akawa ametokea pale. Sasa father ikabidi aweze kuja kukaa hapa kwenye meza ili aweze kusubiri kupatiwa chakula. Lakini kuna kitu ambacho unapaswa kukifahamu. Huyu mzee pamoja na binti yake Chinaza hawapatani kabisa, yani ni kama chui na paka. Basi bi mkubwa akaja kumtengea chakula mume wake. Anamheshimu sana, lakini licha ya kwamba mzee ni mkorofi, mlevi na nini, lakini bi mkubwa anasimama bado kama mke. Hata hivyo ni majira ya usiku, wamemaliza kufunga biashara yao na nini, wamerudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Sasa Chinaza akawa ameufunga mlango, lakini bi mkubwa akamwambia anatakiwa kufungua kwa sababu baba yake bado hajarudi, huenda akarudi. Chinaza akasema kwa hiyo atakuja kama alivyorudi jana usiku. Chinaza, sina nguvu ya kujibu maswali yako tena, nimesema kwamba rudi na ukaufungue. Basi Chinaza ikabidi kurudi kuufungua tena mlango. Sasa bi mkubwa anarudi kucheki kwenye hotpot hivi, mshua hakula kile chakula alichokuwa amemwekea. Ikabidi kwanza akinuse, na bahati mbaya kilikuwa kimeharibika. Ikabidi tu amwombe Chinaza aende akakitupe nje. Basi Chinaza akakichukua kile chakula cha kwenye hotpot na kwenda kukitupa nje. Na siku zote baada ya mauzo waga ni hesabu, ndio kitu ambacho anakifanya bi mkubwa. Wakati Chinaza ameshajitupa, amechoka vibaya mno. Basi baada ya bi mkubwa kumaliza kupiga hesabu zake na nini, kuna nguo akaichukua akaziweka pesa zake mule, akazifunga vizuri, kisha akaziweka chini ya uvungu wa godoro. Baada ya kila kitu, huwa anakujaga hapa sebleni, anachukua Bible yake kisha anafanya maombi kwanza. Na anapomaliza kufanya maombi yake, anarudisha Bible yake kisha anajilaza hapa kwenye sofa sebleni. Lakini baada ya usiku mwingi kupita, Mshua ndo anarudi akiwa amelewa, anasema kwamba we mwanamke mjinga, we mfungua mlango. Na kweli bana, mwanamke anaitwa mwanamke mjinga ananyanyuka na kwenda kumfungulia mume wake mlango. Licha ya bi mkubwa kunyanyuka na kwenda kumfungulia mume wake mlango, bado anafoka kwamba kwa nini mmenifungia mlango nje kama vile mimi ni mnyama. Bi mkubwa akamwambia kwamba samahani, mtoka hapa, jiombe msamaha mwenyewe. Mama akasema sie mimi niliyekufungia mlango nje. Akasema Chinaza, akataka kwenda kumwamsha bi mkubwa akamzuia. Mshua akamsogelea bi mkubwa akasema, nisikilize kwa makini, mimi ndiye baba wa familia, ninaweza kufanya chochote ninachopenda. Baba Chinaza, hata kama haujali kuhusu maisha, angalau jali hata kuhusu mke wako na maisha yako pekee. Yaani wewe ambaye hauwezi kunipa hata mtoto mmoja wa kiume, eh?
Umenipa msichana mmoja tu. Msho akamuuliza mke wake kama mama yake alimpatia baba yake mtoto mmoja. Baba Chinaza, kwani unazungumza kama hivi eh? Bi mkubwa akasema kwamba yeye sio Mungu anayeweza kuchagua hilo. Akamuuliza ni mara ya mwisho lini Mungu aliyasikia maombi yako katika nyumba hii? Kila wakati tu ni Chinaza, Chinaza. Bi mkubwa akasema kwamba na mimi naweza nikakuuliza swali. Akasema ndiyo. Akasema tu kwamba Mungu atakujaji. Akamjibu chochote atakachokipenda. Baada ya hapo Msho akaingia chumbani kulala. Nadhani hapa kila mmoja ameshaanza kupata jibu kwamba ni nani anayepaswa kuhukumiwa kwenye nyundo yetu ya mahakama. Anyway, kesho yake kama kawaida bi mkubwa anaandaa chakula kwa ajili ya wateja. Na hata hivyo upande wa pili Chinaza anaendelea kusaidia majukumu ya mama yake. Basi baada ya Chinaza kukusanya vyombo vyote kwenye meza za wateja, akavileta hapa kwa mama yake, akawa anasema kwamba amechoka. Mama akasema tu kwamba Mungu akubariki, asante sana binti yangu. Chinaza akasema kwamba endapo atamaliza kazi, anaomba ruhusa aweze kukutana na rafiki yake. Kukutana tena pamoja? Chinaza akasema ndiyo. Basi bi mkubwa akamwambia anatakiwa tukua makini anapokwenda huko. Nini kimekukuta? Kunikuta wapi? Macho yako yana huzuni. Bi mkubwa ikabidi tu aziue, akadanganya. Lakini Chinaza akasema kwamba baba amekufanya nini tena? Akasema Chinaza, baba yako hajafanya chochote. Chinaza akasema huo ni uongo. Najua tu alifanya jambo fulani. Akamwambia kwamba daima amekuwa akifanya jambo fulani na amekuwa akirudi nyumbani akiwa na harufu mbaya. Bi mkubwa akawaka akasema kwamba usimwambie babako kama hivyo. Bi mkubwa akamwambia Chinaza kwamba aoshe hizo sahani haraka kwa sababu wateja wanamsubiri huko. Hata hivyo mida ya baadaye kuna afisa wa polisi amekuja kula chakula hapa. Huyu ni afisa ambaye anapenda sana kuja kula hapa chakula cha Madam Fire. Na sio tu chakula, anataka kula mpaka chakula cha Madam Fire mwenyewe. Ni afisa ambaye wanampenda hata wafanyakazi wa Madam Fire. Kwa hivyo wanamkubali sana mpaka kuna muda huwa wanamtania kabisa. Madam Fire Fire. Fire Fire. Madam Fire akamwita polisi officer, lakini mjomba hili jina huwa alipendi kabisa. Aya, akamuuliza tu kwamba nikuhudumie nini? Akasema nataka unipatie chop. Akasema sikuelewi, tunazungumzia kuhusu chakula hapa. Hata mimi nazungumzia kuhusu chakula. Kaafisa kalikuwa kanazungumzia kimafumbo, kanataka chakula. Elewa neno chakula. Hata hivyo Chinaza huwa anamkubali sana huyu ankali, anatamani hata angemuoa mama yake. Basi Anko Tunde akaagiza chakula. Bi mkubwa akasema kwamba anatakiwa kwanza amlipe pesa zake. Bi mkubwa akasema kwamba kama hautonilipa pesa basi hautopata chakula. Anko Tunde akasema mimi nilidhani unanilisha kama rafiki yako. Rafiki yangu? Rafiki yangu yupi? Wewe. Basi afande akasema kwamba nitakulipa. Akatoa pesa kwa ajili ya kulipa deni. Akazisogeleza pesa akamwambia subiri kwanza. Hivyo mjomba akatoa pesa kisha akampatia Madam Fire. Baada ya hapo akafanyia huduma ya chakula. Sasa bi mkubwa akawa anamwambia afisa kwamba amesimamishwa kufanya kazi hapa na hata familia yake haifahamu chochote kabisa kinachoendelea. Afisa akauliza kwamba ni lini amepewa hiyo barua ya kuacha kazi hapa. Akasema kwamba ilikuwa ni jana, alikuja mtu na kumpatia. Anadai kwamba alijaribu kumwomba hata mwezi mmoja tu lakini akakataa. Na hii yote ni kwa sababu ya malipo ya mara ya mwisho alivyokuwa akilipa. Afisa akampa mkono bibie kama kumtia moyo na akamwambia kwamba endapo kama kuna chochote atakihitaji basi yupo kwa ajili yake. Sasa bi mkubwa ile kutupa jicho hivi, akamwona binti yake akimwangalia, akajitulia akasema oh, asante. Sasa ilivyofika majira ya usiku, Chinaza akiwa amejilaza hapa kitandani, kuna kitu kama anakiwaza. Akamwita mama, unampenda Anko Tunde? Hey, hey. Bi mkubwa akauliza ni swali gani hilo unaloniuliza? Akasema kwa sababu nadhani unampenda. Akasema ndio. Chinaza, najua kwa anakupenda, nilitaka tu kujua kama na wewe unampenda. Mama akasema unajua kabisa yule ni mgane. Binti akasema ninajua. Akasema ninaijua vyema historia yake. Ninajua kwamba ni mgani toka nikiwa na umri wa miaka 8 tu. Swali langu ni kwamba unampenda? Akasema ndio au chaguo langu. Unajua kwamba mimi nimeolewa na siwezi kumpenda mwanaume mwingine, sio vizuri. Chinaza akasema sawa, asante mama, nimeshalipata jibu langu. Hey! Lakini pale pale kuna ujumbe unaingia kwenye simu ya bi mkubwa. Alikuwa ni wakili Dejo, anamwomba bi mkubwa afike kesho asubuhi mapema sana ofisini kwake. Hata hivyo kesho yake kuna mjomba amekuja hapa kwenye mgahawa kwa ajili ya kupata chakula. Mjomba anaitwa Chuka. Basi mjomba akafika hapa akaweka oda na nini, kisha baada ya hapo akaelekea kwenda kukaa kwenye kiti. Lakini punde Chinaza akatoka akiwa speed meter. Alisikia sauti ya Chuka. Anampenda vibaya mno usiambiwe. Kwa hivyo hata oda ya chakula akaitaka yeye aweze kwenda kumtengea. Lakini huwezi amini, Kofa hakutaka kumpa hiyo nafasi Chinaza. Lakini Chinaza akajipitisha pale kwa Chuka huku akimsalimia. Mpaka Chuka mwenyewe akahisi kama kuna jambo. Huwezi amini, Chinaza alikuwa ameenda kumfuatia soda ili mradi tu naye aweze kumhudumia. Chuka akamuuliza kwamba amerudi lini kutoka shule. Chinaza akasema ni wiki 3 sasa zimepita. Kisha akampatia kile kinywaji alichomletea. Chuka akauliza kwamba hakuna bidhaa nyingine. Chinaza akasema hiyo ni sawa kutokana na hali ya hewa ya joto jinsi ilivyo. Basi mjomba tu ikabidi akubali, lakini Chinaza anampenda sana Chuka. Yaani mpaka Chuka mwenyewe hamuelewi huyu mtoto.
Basi bana, masaa machache mbele yakapita, huyu wakili anayesimamia nyumba ya mwenye nyumba wa Madam Fire akawa amekuja hapo ofisini kwa Madam Fire. Akamuuliza Madam Fire mbona hakufika ofisini? Madam Fire akasema alikuwa ameenda sokoni. Sasa MMS akaleta chakula kutenga, nyama ikadondoka chini. Bi mkubwa akamwambia aende akamwekee nyama nyingine, lakini Dejo hakutaka kabisa hicho kitu. Lakini bi mkubwa alimforce MM anatakiwa tu kwenda kumwekea mboga nyingine. Hata hivyo Dejo kuna taarifa amekuja nayo kwa bi mkubwa. Akamwambia kwamba mwenye nyumba amekubali kumlipa kidogo kidogo, lakini anatakiwa kumaliza kulipa kabla ya kodi nyingine kufika. Oya, huwezi amini bi mkubwa alifurahi kinyama, anataka kufuata na pesa kabisa. Mjomba akamwambia basi tulia mama, Madam Fire anataka kufuata pesa ili aweze kuja kulipa. Dejo akamwomba aweze kuja kukaa kwanza ili aweze kumpatia ile mikataba aipitie. Basi Madam Fire akasogea kisha akakaa. Anatakiwa kuusaini mkataba, na mkataba unasema kwamba akishindwa kulipa kodi kabla ya wakati itapunguzwa ada, adhabu ya 20% ya malipo yote, na itambidi aweze kuondoka katika eneo hilo. Hai! Makato ya 20%. Madam Fire akachoka. Wakili akamwambia tu kwamba hiyo ndio gharama ya mkataba huu. Akasema ina maana hiyo 20% ndio inakuja kwako. Madam Fire, unataka kusaini mkataba huu ama unataka kuniuliza maswali? Kinyonge sana Madam Fire, ikabidi tu asaini, atafanyaje sasa? Sasa mida ya jioni Madam Fire anarudi nyumbani kwa ajili ya kuchukua pesa, anakuta mzee yuko chaka mbovu kajilaza kwenye sofa. Basi alipita tu moja kwa moja akaelekea chumbani kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa. Basi kafika chumbani akabinua godoro akatoa ile nguo ambayo anaikaga pesa. Hey! Hakuna pesa. Alijaribu kuikagua ile nguo mara mbili mbili lakini hakuna pesa. Akaja moja kwa moja mpaka sebleni akaanza kumwamsha mume wake. Baba Chinaza, Baba Chinaza, nini tena? Nini tena sasa? Father akaamka akasema kwamba ninakuomba kwa jina la Mungu, wewe ndio uliyetoa zile pesa. Mzee akajifanya kama hazijui kabisa hizo pesa ni zipi. Papa Chinaza, zile pesa ulizozitoa chini ya uvungu wa kitanda ziko wapi? Mama akachanganyikiwa na pesa zinatakiwa kulipwa kwenye kodi. Hey, Papa Chinaza akasema yani unapiga kelele hivyo, nitakulipa. Hey, hana pesa na ameshazitumia kwenye pombe. Isewa timu. Hey, inikea bobonienka. Hey, inikea bobonienka. Madam Fire alilia lia sana, lakini baadaye Madam Fire alikuja kumwelezea Uncle Tunde, yani yule afande, alimwambia kila kitu alichokifanya mume wake. Afande Tunde akasema kwamba huo ni wizi, anatakiwa kukamatwa, lakini Madam Fire aligoma kabisa, hakutaka mume wake aweze kukamatwa. Lakini yote na yote, Afande Tunde akamwomba Madam Fire aweze kumchumbia, yani aweze kuwa mke wake. Hey, akasema Mungu aepushe mbali. Akamwambia yeye hawezi kuolewa kabisa na polisi. Akamuuliza kwa nini polisi? Akasema kwamba polisi wote dunia nzima huwa wanasababishia matatizo familia zao. Uncle Tunde alijisikia vibaya mpaka Madam Fire akawa ameliona hilo. Akasema samahani, mimi simaanishi hivi. Tunde akasema vipi kama nikiacha kazi ya upolisi kwa ajili yako? Madam Fire akumpa jibu la moja kwa moja, akashuka kwenye gari na kuondoka. Anyway, sasa hata hivyo kesho yake Chinaza kuna mtu alikuwa akimsubiri hapa barabarani, hajafika mpaka saizi. Lakini punde kuna aina ya gari ya Toyota Corolla ikawa inapita mitaa hii, ikaja moja kwa moja ikasimama karibu na Chinaza. Alikuwa ni Chuka. Chinaza akawa anasema kwamba kuna mtu alikuwa anamsubiri hapa ndani ya dakika 30 hajafika mpaka sasa hivi. Basi Chuka ikabidi ampatie lifti, atamwacha njiani. Hata hivyo ilivyofika majira ya usiku, Madam Fire ikabidi awaite wafanyakazi wake wote, akawaambia kwamba mwenye nyumba alimtuma wakili wake aweze kuja kumpatia notisi. Hapa kila mmoja akachoka. Lakini walipofika nyumbani, Chinaza akamwambia mama yake kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mama akasema anamwachia Mungu kila kitu. Chinaza, asante sana. Asante sana kwa kuja kunisaidia mgahawani. Lakini Chinaza akamuuliza mama yake kwamba vipi walivyoenda kukutana na Uncle Tunde. Bi mkubwa akakumbuka jinsi Uncle Tunde alivyomwambia ni vipi kama ataacha kazi ya upolisi kwa ajili yake. Bi mkubwa akaziua akasema, Chinaza, kunja nguo zako. Tangu umeanza kukunja nguo zako masaa yote hayo. Akamwambia afanye haraka kwa sababu kesho anaweza kupata mambo mengi ya kufanya. Sasa leo Chinaza alikuwa amekaa hapa mgahawani pamoja na Chuka. Sasa wakati wamekaa hapa wanapiga stori mbili tatu, babake akawa amekuja na marafiki zake akiwa amelewa vibaya mno. Sasa Chinaza alivyomuona tu hivi baba yake, akaamua kunyanyuka kabisa na kusimama pembeni. Chinaza akasema karibu. Mshondo akumuona mwanae akasema mama yako yuko wapi? Chinaza hakujibu chochote. Sasa huyu mlevi mmoja akasema kwa hiyo ndo Chinaza. Akaenda kumtaka kumkumbatia akasema hebu niache. Msho akasema kwa hiyo unazungumza hivyo na rafiki yangu? Mjomba akasema hivi ukumbuke kipindi mdogo nilikuwa nakusaidia. Chinaza akasema mimi sio mdogo tena, kaa mbali na mimi, wewe ni mpuuzi. Msho ikabidi amsogelee. Chuka akasema kwamba alikuwa anajaribu kujilinda mwenyewe, hakupendezwa kabisa na ile hali. Sasa ubao kamgeukia Chuka, walevi wote wakammind. Unasubutu vipi kuzungumza hivyo na rafiki yangu? Aya, naomba uondoke. Sasa huyu mlevi mmoja akasema kwamba alimuona Chuka Akimbusu Chinaza kwenye gari. Hey, sasa moto ukawaka, mzee kasikia kwamba binti yake alipigwa busu kwenye gari. Madam Fire akatokea pale akauliza kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kwanza akasema, oh, kumbe wewe ndiye unamuuzaga binti yangu kwa wateja wako. Chuka. Huyu mlevi akaendelea akasema kwamba alimuona mshikaji akiwa amelala na Chinaza kwenye gari. Bi mkubwa akasema, Chuka tafadhali nijibu, ni kweli? Mama, ni kweli? Chuka akasema hapana, sio kweli. Baba Chinaza, nakuomba mwache aende. Kwa hiyo unataka nimwache baada niwapigie simu polisi? Unataka aondoke? Mama akasema kama utawapigia simu polisi basi wewe na rafiki zako mtabebwa. Mama akasema hebu muiteni afisa Tunde aje. Oya, wasela wakaaga chapu na laka ikabidi waondoke. Mzee naye akaona akaachia tisheti la Chuka. Madam Fire akamwambia Chuka kwamba aondoke na asirudi tena kwenye huu mgahawa. Ni kitu ambacho hata wafanyakazi wake walijisikia vibaya sana. Lakini Madam Fire kafanya hivi kwa ajili ya mume wake, anamheshimu sana mume wake. Chuka akaamua kuondoka, lakini ni kitendo hata Chinaza kilimuumiza sana. Anampenda sana Chuka. Mama akataka kujua ukweli kutoka kwa Chinaza kama ana uhusiano na Chuka. Chinaza akasema kwamba hapana. Kuna kumbukumbu tunaonyeshwa hapa, nadhani kila mmoja anaikumbuka vyema. Siku ile Chuka alimpatia Chinaza lift ya gari. Alikuja naye moja kwa moja mpaka hapa, akapaki gari. Sasa wakati Chinaza anataka kushuka kwenye gari, kuna jambo akataka kumwambia Chuka. Akasema, kaka Chuka, kuna kitu nataka nikwambie. Chuka akasema sawa, nakusikiliza. Akafunguka na kumwambia kwamba ninakupenda. Akamuuliza kweli? Akasema ndiyo, lakini sijui kama utakubali kudeti na mimi. Chuka akasema ninakupenda Chinaza, lakini sivyo kama unavyofikiria. Akamwambia tu kwamba atapata wanaume wazuri, lakini kwa sasa anatakiwa tu kufocus na masomo yake. Hakutaka kabisa kumvunja moyo wala kumfanya ajisikie vibaya. Kwa hivyo alimpatia tu ushauri. Baada ya hapo Chinaza akashuka kwenye gari kisha akaondoka. Mshua akasema wewe ni muongo. Akasema mimi sio muongo, Mungu atakuadhibu. Bimkubwa akasema nini? Na baada ya kuishia hapo akamwambia babake kuwa anamchukia vibaya mno. Mshua akaondoka akiwa ni mtu mwenye hasira sana. Bimkubwa akasema, yani unazungumza hivyo na babako? Mama, huyo sio babangu na hawezi kamwe kuja kuwa babangu. Mama akasema usije kuzungumza hivyo tena na babako, unajua kwamba sipendi. Umelisikia? Akasema mama, umekisikia kile alichokisema? Mama hataki kabisa kuelewa. Chinaza akasema kwa nini unamtetea kama hivyo? Chinaza, simtetei, najaribu tu kukuweka sawa binti yangu. Unamtetea kila mara, umekuwa ukimtetea na nakutendea kama vile takataka. Mama akasema chunga mdomo wako, chunga mdomo wako. Mama, kila mmoja aliliona hili na wewe unajifanya kama haulioni. Mama, utaamka lini au siku atakapokuua? Oya, alikula kubwa. Kwa nini unataka nimfukuze babako? Kwa nini unanidharau mimi mbele ya kila mtu? Chinaza kwa uchungu akaondoka, amekula kofi huyo. Sasa wanataka kumzuia mama, akamwambia mwacheni. Sasa baadaye bi mkubwa amekaa hapa, Kofa akaja akamwambia kwamba Chinaza hajarudi. Mama akasema msinisumbue, pengine yupo ndani ya nyumba. Kofa akasema hapana, hayumo ndani, hata wewe pia ukienda kumwangalia hayupo. Basi bi mkubwa chapu na haraka ikabidi anyanyuke kwenda kumcheki ndani. Wezi amini, bi mkubwa alimkosa Chinaza nyumbani, ikabidi aweze kwenda nyumbani kwa Tunde. Alipofika nyumbani kwa Tunde akabisha hodi. Tunde akafungua mlango akamuuliza kwamba kuna kitu gani tena. Akasema kwamba Chinaza ameondoka nyumbani na ajui alipoelekea. Basi Tunde akamwambia kwamba amsubiri hapa aingie ndani kwenda kuvaa nguo. Tunde alipomaliza kuvaa nguo akatoka nje. Akamwambia Madam Fire kwamba arudi nyumbani, yeye atawapigia vijana wake simu waweze kuelekea kwenda kumtafuta. Unaambiwa Afande Tunde alienda akitafuta kila mlango, lakini wapi? Hakufanikiwa kabisa kumpata. Unaambiwa bi mkubwa amerudi kutoka kazini kwake akiwa nyumbani analia vibaya huku akimwomba Mungu kwamba binti yake asipatwe na kitu chochote kibaya. Analia vibaya mno huku akisema kwamba endapo kama kuna chochote kitamkuta Chinaza, basi hata yeye mwenyewe atajihukumu. Wakati anajilaumu kwa nini alimchapa kofi Chinaza, akasikia mlango ukigongwa. Akajua kabisa ni Chinaza. Chapu na haraka sana akanyanyuka, ile anafungua hivi, hey, kumbe mlevi wake. Bi mkubwa anajaribu kumpatia habari za binti yake kuwa amepotea, kwani mzee anajali sasa, pombe zimeshamchukua. Hapa ndipo akaanza kuona umuhimu sasa, ni bora hata angemsikiliza binti yake. Lakini punde simu yake ikaita, alikuwa ni Anko Tunde. Akaidaka simu yake pale chapu akamuuliza kama amempata. Lakini Tunde akamwambia atoke nje. Alipotoka nje bi mkubwa, Tunde akauliza labda pengine kuna rafiki yake tunaweza kwenda kumuona. Emem akasema kwamba kuna rafiki yake mmoja aliyesoma naye, kuna siku alimsikia akizungumza naye, anapafahamu anapoishi. Basi moja kwa moja ikabidi watinge mpaka nyumbani kwa rafiki yake na Chinaza. Na kweli bana, walimkuta Chinaza akiwa kwa rafiki yake. Chinaza alivyomwona mama yake akawa anaogopa, lakini bi mkubwa ikabidi amkumbatie. Basi wakamshukuru tu rafiki yake, kisha wakamchukua Chinaza na kuondoka naye. Siku zikapita. Sasa kuna siku Chinaza akiwa hapa na mama yake pamoja na wafanyakazi wao, Chinaza akatoa wazo akasema kwamba kwa nini wasiandae kitu maalum Kabla ya kuhama hapa. Yani kila moja aandike kile ambacho anataka kula siku ya mwisho. Wanaweza kuweka daftari mlangoni, kila moja akaandike kile ambacho anahitaji kukila siku ya mwisho. Basi bana, wazo likawa limepita, lilikuwa ni wazo zuri. Bango likakamilika la mlo wa mwisho wa chakula kwa Madam Fire, kisha likabandikwa kwenye mti. Huku napo ndani kwa bi mkubwa ameamua kufanya maamuzi magumu, kaamua kupaki kila kitu kilicho chake na kumwachia nyumba mlevi. Wakati huo mgawani, wateja wameshaanza kuandika oda zao za mwisho. Sasa Chinaza anaingia ndani, anashangaa kumkuta mama yake anapaki kila kitu chake. Chinaza kwanza akamsogelea mama yake. Mama yake akasema, binti yangu, muda umefika wa kuondoka. Hey! Chinaza pale pale akamkumbatia mama yake. Kisha sasa akaelekea kwenda kupaki na yeye vitu vyake. Wakati huo mgawani, wateja bado wanaendelea kuandika oda zao za mwisho. Basi huku napo nyumbani wamemaliza kupaki vitu vyao, kilichobaki ni kubeba na kuondoka. Oya, Chinaza yuko fasta mjomba, lakini bi mkubwa bado anaitizama sana nyumba yake. Anaiacha nyumba yake pamoja na mume wake. Wakati huo wateja bado wanamiminika kuchora oda zao. Basi Madam Fire anaondoka, lakini kwa uchungu sana. Akavua mpaka na pete yake ya ndoa, aliweka tu pale mezani, ataikuta mume wake akirudi. Ndio hivyo tena, chapu na haraka sana na yeye akachomoka. Lakini huku mgawani wanakuja kutupa jicho kwenye daftari. Oya, oda iliyowekwa sio ya nchi hii. Kiukweli wazo lao lilitembea zaidi hata jinsi walivyofikiria. Kuna washikaji waliweka mpaka oda ya kuku mzima. Basi ndio hivyo tena, masaa machache yakatembea, vitu vikawa vinapikika tu kwenye masufuria. Oya, ikakimbia mishale mpaka mida ya malaika. Washikaji bado wanakichapa. Yani Madam Fire siku hiyo alipata wateja wa kumwaga zaidi hata ya siku zote. Basi ndio hivyo tena, washikaji wengine wanampongeza, wanamkubali Madam Fire kwa ajili ya kumwaga siku ya mwisho. Lakini mida ya baadaye Inspector Tunde naye akawa ametinga pale, ana jambo lake kwa Madam Fire. Alivyomwona tu hivi Madam Fire akamuita. Basi kwa pamoja ikabidi waje wauweke hapa pembeni. Inspector Tunde akatoa barua na kumpatia Madam Fire. Madam Fire akauliza ni ya nini hii? Akamwambia wewe chukua tu. Sasa kuifungua akawa anaisoma hivi kama vile mtu ambaye ameishia chekechea. Ndio kugundua kwamba ni barua ya kustaafu kazi. Akasema hey! Tunde akasema kwamba anatakiwa kuiwasilisha hii barua kesho asubuhi ofisini kwake. Akamwambia tu kwamba anaenda kuambia polisi wenzake anaacha kazi kwa ajili yake. Unaacha kazi kwa sababu yangu mimi? Madam Fire akasema hapana bana, nipo kwa ajili yako. Hakutaka kabisa Tunde aweze kuacha kazi yake ya upolisi. Sasa mishale ya baadaye hivi Chuka akaja na habari njema kwa bi mkubwa. Walishamalizaga kitambo. Chuka akampatia simu Madam Fire akasema kwamba hii ni nyumba ya vyumba viwili vya kulala. Akampatia pamoja na mkataba wa hiyo nyumba. Sasa ila anataka kuondoka, akasema nimesahau kitu kimoja. Tayari nimeshawalipia miezi 6 ya kodi. Hey, Madam Fire akasema miezi 6? Haamini kabisa. Ikabidi kwanza amsogelee Chuka. Akamuuliza umesema kwamba? Chuka akamwambia amemlipia miezi 6. Oya, bi mkubwa alifurahi kinyama. Madam Fire kama unavyomjua alitoa baraka za kumwaga. Alimbariki Chuka wewe, yani hata Chinaza mwenyewe haamini. Basi bi mkubwa akapata nyumba ya kuishi, anaenda kuyaanza maisha upya. Sasa mahakama yetu ya leo tunaenda kumhukumu nani? Tunaenda kumhukumu Father kwa sababu yeye aliendekeza pombe tu na hakuwahi kabisa kuijali familia yake. Kwa hivyo sasa tunagonga nyundo na kumhukumu Father. Na huu ndio mwisho wa kichupa chetu safi kabisa ambacho kinaenda kwa jina la Madam Fire. Ulikuwa na explainer wako Rama Mtanzania AK Mbuga Boy. Hivyo usahau kuturn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTV 94 channel ya kutulia. MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, oh, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, oh.